Nataka unieleze haya matokeo kwako umeyapokea vipi?
Imekuwa ni weekend ya sare. Unajua Weekend ya sare kwa sababu kule Botswana Simba wametoka sare nao pia na Jwaneng Galaxy, lakini pia na hapa tena tumekuta sare ya 1-1 ya Yanga na Al Ahly.
Weekend ya sare.
Ni matokeo ambayo tulikuwa tunataka tupate point, lakini bahati mbaya hatukupata point. Najua mashabiki wengi watakuwa imewarudisha nyuma kidogo. Nimetoka kwenye chumba cha kubadilisha nguo muda mfupi uliopita, nimetoka kuwatia moyo wachezaji, kuambia waendelee kucheza, waendelee kupambana kwenye mapambano yanayofuata. Najua hata wao wamevunjika moyo kwa kuona tumepata sare ya 1-1 badala ya kupata pointi 3 nyumbani. Yanga wamecheza vizuri, sisi tuliona kwa macho ya kiuchezaji nje ya benchi la ufundi wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndio hivyo, mpira na wenyewe unabadilika, unavomkamata mpinzani wako ujue na yeye anatafuta mbinu za kupindua meza. Kwa hivyo kipindi cha pili wakapindua, lakini tunashukuru Mungu baada ya kufungwa goli la kwanza Yanga wakarudisha. Kwa hiyo bado matokeo hayatuvutii sana kwenye michuano hii kwa sababu Yanga walipoteza mechi ya kwanza, Simba wana draw mechi ya pili. Tunakuwa na pointi chache katika kukimbiza mbio za michuano hii. Lakini mimi nataka kuwatia moyo wachezaji wa timu zote mbili, Simba na Yanga, waendelee kupambana. Bado kuna michezo mingine inakuja, lolote linaweza likatokea. Michezo hii miwili ya mwanzo haikuwa mizuri sana, haikuwa mibaya sana, lakini tunazo nafasi huko mbele za kufanya vizuri. Uzuri ni kwamba timu zote mbili ni nzuri. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, kama ambavyo nilisema kabla, tuonyeshe wana michezo. Tusizilaumu timu, tusivunjike moyo, tusipeane viapo vya kutokuja kuzishangilia timu. Tuendelee kuzishangilia timu. Wote tumeona mfano wa leo katika mechi ya Yanga na Al Ahly. Yanga walikuwa wamefungwa, lakini mashabiki walikuwa wanaendelea kushangilia. Tuendelee kufanya hivyo, na matokeo yake wachezaji wakafanikiwa kurudisha goli. Hiyo ndio spirit ya kimichezo. Ni lazima ukubali kupokea matokeo yote na kuwatia moyo wachezaji, sisi kama wachezaji namba 12, ili pale ambapo wanaweza kusawazisha wasawazishe, na ikiwezekana tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nataka kusema sawa, najua watu wengi wamevunjika moyo, lakini nataka niwatie moyo, msivunjike moyo, michuano inaendelea. Walimu watarudi kwenye viwanja vya mazoezi kurekebisha makosa. Naamini tutakapokuja kwenye raundi nyingine kutakuwa dosari hizi zitakuwa zimerekebishwa.
Simba wametoa suluhu, Young Africans wametoa sare. Hawa ndio wakilishi wetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu. Sote tunafahamu hivyo mheshimiwa. Binafsi unapata picha gani kuelekea hatua ya robo finali kwa hawa?
Najua ni tuko kwenye wakati mgumu, lakini sio wakati wa kusema basi tumeshashindwa, kwamba sasa tukatega shingo tukawacha watu chinje. Hapana, bado tunayo nafasi ya kupambana. Ni wakati mgumu. Mimi nachoomba viongozi wa timu zote mbili.